Ikiwa ni Jumatatu nyingine ya wiki, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo tunaanzia hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Precision Air Patrick Mondry amesema mchakato wa ulipaji wa fidia kwa waathirika wa ajali ya ndege Precision Air umeanza. Mchakato huo ambao utahusisha mazungumzo kati ya familia za watu walioathirika na shirika hilo na utafanyika kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha haki inatendeka.
Swala la mambo ya fidia kwa wahanga, kama alivyoeleza pia nafikiri mkurugenzi mkuu wa TIRA, shirika letu lina bima na bima hiyo iko kulingana na taratibu za uendeshaji wa mashirika ya ndege, na hivi tunavyoongea tayari taratibu zile zimeshaanza na wale wahusika tumeshaanza kuwasiliana nao ili waweze kupata taarifa rasmi ya nini kinachohitajika kutoka kwao na taratibu zote zikoje. Na niwaeleze tu kwamba kama alivyosema yule mkurugenzi mkuu kwamba taratibu na sheria ambazo zinatuongoza katika swala hili nazo zitatumika katika swala hili, kwa sababu hili sio swala tu la kwetu locally, ni swala ambalo linahusisha jumuiya ya kimataifa katika mambo ya sekta ya anga. Lakini pia nipende kuwajulisha kwamba mara nyingi swala hili huwa linafanyika kwa faragha kati ya wahusika na sisi. Kwa hiyo hatutakuwa tunaleta vile vitu public. Nafikiri wengi mnajua mara nyingi ya mambo ya fidia, hata ukipata ajali yako ya gari huwa utoki nje ukaanza kuzungumza na nini, unaenda wewe kulingana na ile polisi zenu zinavyosema. Lakini kama mlivyosikia, tutahakikisha kwamba vitu vyote vinafanyika kulingana na utaratibu uliopo. Kwa hiyo na hili pia, kama kutakuwa kuna maswali chochote, clarification, nafikiri mkienda katika zile taasisi husika katika mambo haya, na nafikiri pale ilitolewa ufafanuzi mzuri sana bungeni, mnaweza mkapata taarifa zaidi kuhusu swala hili.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii yaridhishwa na uboreshwaji wa miundombinu ya utalii ikiwemo barabara, njia za watalii pamoja na viwanja vitakavyotumika kutua helikopta kwa ajili ya huduma za dharura katika hifadhi ya taifa ya Mlima wa Kilimanjaro. Jumla ya wanafunzi 566,840 hii leo wameanza kufanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne Tanzania bara na visiwani. Idadi ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya basi la Arusha Express na lori katika eneo la Msakwa Dodoma imefikia 7. Na huko nchini Indonesia, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekimbizwa katika hospitali ya Bali nchini Indonesia baada ya jana kuwasili nchini humo kushiriki mkutano wa nchi 20 zilizoendelea kiuchumi G20. Taarifa zinaeleza kuwa kiongozi huyo anasumbuliwa na tatizo la moyo, ingawa taarifa hizo zimekanushwa na serikali ya Urusi. Na katika habari za michezo na burudani, hatimaye Tanzania imechaguliwa kuwa mwenyeji wa kuandaa mashindano ya mpira wa miguu ya Kombe la Mataifa ya Afrika WAFCON 2026 kwa upande wa wanawake. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.